Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital. Hapa sasa hivi niko mitaa ya Mbezi Beach kwenye msikiti wa Akram ambapo kuna tukio la kushangaza kidogo, na tukio hili ni kuna kijana inasemekana anaitwa Saidi ambaye yuko juu ya msikiti huu wa Akram na yuko kwenye kona kabisa ama pembe ya msikiti akitaka kujirusha. Hatujajua sababu ni nini hasa ambazo zinamfanya kijana huyu kutaka kujirusha, lakini tutazungumza na baadhi ya watu wa karibu ambao wanafahamu kiundani tukio hili na kutaka kujua nini ambacho kinaendelea, nini sababu za kijana huyu kutaka kujirusha kutoka juu ya msikiti mpaka chini. Okay, tuko na shahidi huyu ambaye yuko eneo la tukio, yeye atatuelezea hasa kijana huyu alikuwa hapa tangu saa ngapi na nini hasa sababu za kijana huyu kupanda juu na kutaka kujirusha. Bwana, habari?
Salama bwana.
Unaitwa nani?
Abdulkarim.
Okay, Abdul Karim. Huyu kijana anaitwa nani?
Kijana alikuwa anaitwa jina lake Boni. Jina lake alikuwa anaitwa Boni. Alikuja hapa kwa niaba, alikuwa anasoma huko form 6 huko kwao. Baada ya kusoma form 6 kule nyumbani atakaga kusilimu. Sasa ndugu zake walimkatalia kusilimu. Baada ya kumkatalia ndugu zake kusilimu, akamwambia ukisilimu hautaendelea na masomo. Umeona? Kwa hiyo ndugu zake wakamwambia ukisilimu hauwezi kuendelea na masomo. Kwa hiyo yule kijana aliendelea kusoma form 6. Alivyomaliza tu form 6 kusoma, basi yule kijana inabidi akasema liwe na liwe, inabidi asilimu. Yule kijana kaja hapa, tukampokea hapa msikitini. Basi kuna wanafunzi wenzie humu darasani, akafika humu darasani, kufika darasani akasema mimi nataka kusilimu. Basi akasilimu. Baada ya kusilimu yule kijana akawa anakaa na wanafunzi wenzio humu darasani. Baada ya kukaa na wanafunzi wenzio, majuzi kati tokeo likatokea, akachukua simu ya mwanafunzi wenzio akaitupa. Baada ya kuitupa ile simu, simu semekana ikapotea wanafunzi wenzio. Basi alivyosilimu hapa tu kijana akawa anaendelea hapa na tunashirikiana vizuri, tunafanya ibada.
Pata mafunzo.
Akawa nasikia ndugu zake wakamkataa kwao. Kwa hiyo akawa amefikia hapa kusoma. Akawa anasoma masomo hapa kuendeleza na kujua na ibada mbalimbali za jinsi gani Waislamu wanaswali na nini. Basi akawa anaendelea. Sasa majira ya saa 7 huyu kijana nashangaa amepanda kuna hizo nani hizo ngazi hizo nguvu za kujengea, amepanda kitu cha ajabu, tumeshangaa. Akapanda danda danda kafika juu. Baada ya kufika juu, kijana ukienda ameshika misumari anataka kujichoma. Sasa anataka kujichoma, watu wakawa wanamzuia usijichome, lakini ukimsogelea anataka kujirusha na kuchukua mawe na kupiga watu na nini, watu wakawa wameshindwa. Watu wakawa wameshindwa, basi ndo kama vile mnavyomuona anasimama pale pembezoni anataka kujirusha. Ukimwendea anachukua misumari, anataka kujichoma, anachukua mawe anapiga watu. Basi ndo ili tokeo majira saa 7 mpaka saizi ndo yuko huko juu, anashindwa kutoka, anataka kujirusha anashindwa. Ndo hivyo yuko hapa msikitini, anakaa msikitini huyo kijana.
Okay. Pengine labda kuna sababu zozote ambazo yeye binafsi amezieleza, sababu za kutaka kufanya kitendo hichi cha kujirusha.
Sababu ya kutaka kufanya sababu ya kujirusha huyu kijana hajatueleza kwa kweli sababu ni nini, na tumeshangaa tu hiki kitendo. Kiko kitendo cha kwanza alitupa simu ya mwanafunzi humo ndani na simu ikatokea kupotea. Umeona pale tukajua huyu itakuwa yuko sawa. Umeona baada ya kuwa yuko sawa, nimeshangaa leo kitendo kama hichi na kupanda juu na kutaka kujirusha na kushika mawe na kurusha na miti na magongo kutaka kujirusha. Tumeshangaa hiki kitendo na hajatueleza sababu yoyote ni kwa nini anataka kujirusha. Iko hivyo, lakini wazazi wake hawajaridhia yeye kuingia katika Uislamu.